Hapo uliposema Bwana Yesu, niko mbele zako wakati huu Bwana, uliniumba ili nikuabudu, uliniumba ili nisimame kwenye kusudi lako, niwe nabii wa mataifa, ili kuharibu na kuharibu kila ufalme wa shetani. Niko mbele zako, malango yoyote yawe ya kifamilia, liwe lango langu mwenyewe la kujitakia ambalo shetani anapitisha vitu vyake kunitesa mimi. Baba, niko mbele zako, ninaomba toba na rehema kwa mlango wowote ambao shetani amekuwa anajipatia nafasi ya kuingia ndani yangu. Hiyo nafasi leo ninaomba Roho yako Mtakatifu, peke yangu sitaweza. Naomba Roho yako Mtakatifu anisaidie Bwana kuufunga mlango huu ambao umekuwa ni jaribu kwenye maisha yangu. Mlango huu Bwana unanitesa sana. Mlango huu Bwana umekuwa ni jaribu. Kila mlango uachie maisha yangu, kila madhabahu ya mlango wote uachie maisha yangu. Malango yoyote yawe ya uchawi, yawe ya uganga, yawe ya ushirikina, yawe ya masikini na ufukara na kukosa kibali, yaachie maisha yangu. Kila mlango ninauvunja vunja, ninauvunja vunja, ninabomoa mlango, nabomoa mlango, nakata na makufuli kwenye huo mlango, makufuli niliyofungiwa kwenye huo mlango ninayakatakata, nayakatakata. Milango ya magonjwa, milango ya majaribu, milango ya kuumwa, milango ya kukataliwa, milango ya roho mauti, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Ewe roho ya mauti, roho ya mauti, milango yoyote wanaoituma ili kunitesa mimi, wananitumia mapepo ili yaniue, wananisha vyakula vya kipepo kutumia malango yao. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye hayo malango yanayonitesa mimi, malango ya magonjwa, malango ya uharibifu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Chochote kinachofanyika kuwa lango la kunitesa ninakiharibu leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, aliye hai. Malango ya uchawi, malango ya uganga, malango ya ushirikina, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho, ewe madhabahu, achia maisha yangu. Malango ya umasikini na ufukara, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Malango ya kukosa fedha, fedha inanikataa, fedha inanikimbia, fedha inanikimbia. Ninavuta malango ya fedha, navuta malango ya fedha, navuta malango ya fedha kwenye maisha yangu, malango ya biashara, malango ya kubarikiwa, malango ya masomo kwa maisha yangu mwenyewe, kwa familia yangu, masomo yangu mwenyewe, masomo ya watoto wangu, malango ya uzao ulio bora, malango ya baraka, malango ya utumishi yaingie ndani yangu, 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 yaingie ndani yangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninavaa vazi la kikuhani, navaa vazi la kikuhani, navaa vazi la kikuhani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavaa mavazi ya kikuhani kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninapokea malango ya nguvu mpya, malango ya nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Power pa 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 pa. Ripo po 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 riaba. Sherebo sandariama. Ridarabo rikarababo rikarabosaka. Iko power, iko nguvu, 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 iko nguvu ya Holy Spirit inashuka, inashuka, inashuka ndani yako, inashuka ndani yako. Pokea malango ya nguvu mpya, hiyo ya zamani inaondoka. Toka nguvu ya zamani, toka nguvu ya mapepo, nguvu ya kutokuomba, Nguvu ya kuwa mzito kwenye maombi, nguvu ya kuwa mzito kwenye maombi, hiyo nguvu iondoke, hiyo nguvu na iamuru iondoke. Hama, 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 hama hiyo roho ya kumfanya awe mzito kwenye maombi. Ewe roho, toka, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia ufahamu wake, achia akili zake, ili akasome neno, ili akaombe. Baba, nafungua malango ya kusoma neno, nafungua malango ya kusoma neno la Mungu, nafungua malango ya kusoma neno la Mungu, nafungua malango ya kusoma neno la Mungu ndani yake. Rikarabo shana riabasaka. Ninakuona Yesu nashuka na nguvu zako, nakuona Yesu nashuka na nguvu zako, nakuona Yesu nashuka na nguvu zako, nakuona Yesu unashuka kwa mtoto wako, unamhudumia sahihi, unamhudumia sahihi, unamhudumia sahihi, unamhudumia sahihi. Pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya ushindi. Hutakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Hutakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya umasikini na au ufukara ukuachie kuanzia sahihi, ukuachie kuanzia sahihi. Tabia za kipepo ambazo zimeambukizwa ndani yako zikuachie. Malango ya tabia za kipepo ambayo shetani amepisha ndani yako, na ziamuru ziachie, na amuru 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 ziachie. Hizo tabia, hizo tabia, hizo hulka zitoke ndani yako. Toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka kwenye moyo wake, toka kwenye nafsi, toka kwenye ufahamu, toka ndani yake, toka, toka, achia, achia nafsi yake ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuita nguvu ya Holy Spirit, endelea kuita nguvu ya Mungu, endelea kuita nguvu ya Mungu, usinyamaze. Ita malango ya baraka, ita malango ya kusoma neno, ita malango ya kupata kibali mahali popote, ili ukatambulishwe, ni unapopita onekana ni mwana wa Mungu. Yana riabo shaka, inapita, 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 inapita hiyo nguvu ya Mungu, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita nguvu ya ushindi, inapita nguvu ya ushindi, inapita nguvu ya ushindi, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ufunuo 12:11 nasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha hata kufa. Hiyo nguvu na iamuru iliyoko ndani yako, hiyo nguvu ya malango ya kipepo, toka, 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 toka kwenye moyo, toka kwenye akili, toka kwenye ufahamu, toka, mwachie, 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 achia nafsi, achia ufahamu, achia akili, mwachie, mwachie nguvu ya kutokuomba, hiyo nguvu ya kuzuia maombi yako, toka, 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 roho za ujinga na upuzi, toka ndani yake, toka ndani yake, akili mbaya, akili mbaya, toka, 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 mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie. Ninajenga malango ya akili nzuri, akili yenye baraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najenga akili inayofikiri mambo mema, inayofikiri maisha mazuri, inayofikiri malango ya baraka. Inajenga akili inayofikiri baraka, inayojenga malango ya uchumi, inayojenga malango ya kufanikiwa, inayojenga malango ya kuinuliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako. Korabosaka, ninajua Baba umepokea maombi yetu, umepokea maombi yetu. Asante kwa upendo wako Baba. Nawaleta watoto kwa mikononi mwako kwa majina yao kila mmoja, ukambariki, ukamwinue, awe na afya ya rohoni, awe na afya ya akili, awe na afya ya kiroho, awe na afya ya kimwili. Malango ya baraka ya kimwili yakafunguke, malango ya baraka ya kiroho yakafunguke, malango ya baraka ya kusoma neno yakafunguke. Bwana, usimwache Bwana, usimwache Bwana, usimwache Bwana, usimwache Yesu, usimwache Bwana, usimwache Bwana. Ninaibariki asubuhi yako, naibariki jioni yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kila utakalolifanya likabarikiwe, likabarikiwe. Malango ya baraka za kujaa na kusukwasukwa zikaje kwenye mji wako, kwenye afya yako, kwenye kazi ya mikono yako, katika kila eneo. Pokezwa baraka za malango kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu.